Watoto wawili wa familia moja wameaga dunia eneo la Nyanduma, Lari, kaunti ya Kiambu baada ya nyumba yao kuteketea. Inaaminika kwamba wawili hao, msichana wa mwaka mmoja unusu na mvulana wa miaka 3 unusu, walikuwa wameachwa nyumbani wakiwa wamefungiwa kwa nyumba baada ya mama yao kwenda kanisani. Moto huu ambao chanzo chake hakijabainika uliteketeza nyumba yao ya mabati na majirani walipojaribu kuuzima wakashindwa. Majirani wamekosoa vikali idara ya zimamoto kwani hawakufika kwa wakati. Polisi wamewatahadharisha Wakenya dhidi ya kuacha watoto wakiwa peke yao nyumbani.
Nginya macani.
Tukapigiwa simu tukiwa makanisani kwamba kuna moto imeshika hapa, na watoto walikuwa wameachwa na mama yao wawili wakiwa wamelala, na moto ikashika na ikaweza kuwachoma wote wawili. Maafisa wa DCI waliweza kuja na polisi na pia majirani wakakuja wakajaribu kuokoa, lakini haingewezekana.
Ile kitu ambapo ya kushangaza ni ya kuwa watoto walikuwa ndani ya nyumba, au msichana wangu alikuwa amekimbia kanisa, iko tu hapo karibu, na ndiposa hata tulitolewa hiyo duru, ndio duru ilipigwa ndio ilitoa watu makanisani wote wakajaa mahali hapa na wakatusaidia sana, hasa kini ya moto haijatambulikana.
The first born alikuwa na 3.5 years. Second born ni Miriam, alikuwa na mwaka na mwezi moja.